Tunapopata mashambulizi hatupigani wenyewe, kwa sababu Biblia inasema vita ni vya Bwana. Biblia inasema the battle is the Lord's, vita ni ya Bwana, na akipigana yeye, wewe unatulia, kwa sababu ukitaka kupigana wewe, yeye anatulia na kuacha ujipambanie. Sasa wewe uko tayari kujipambania? Mwenzangu, mimi sijipambaniaje. Lift your voice, say, usipigane, lift your voice, say. Twende. Twende. Acha kutarajia ushindi kwa nguvu zako mwenyewe. Vita ni ya Mungu, mwache yeye atakupigania tu. Acha kuhangaika na wanadamu ili kuongeza jeshi lako. Hao ni wanadamu, ni watu tu, watakuhuzunisha tu. Alimwambia Musa, waambie Israeli watulie, wana wokovu wangu leo, mambo Misri hawa wanawaona leo hawatawaona tena. Yesu akajiita Bwana wa Sabato. Sabato maana yake pumziko, tabasamu katikati ya ukimwamini. Twende wote, usipigane, usipigane, vita ni ya Bwana, kipigana na tulia, kitulia na pigana, usipigane, vita ni ya Bwana, kipigana na tulia, kitulia na pigana. Cheza, cheza, one, twende huku, twende makofi wote, twende. Tuimbe na wote. Kuna yale ya wewe kufanya na kuna yale ya Mungu kufanya. Usimsaidie yale ya kwake, maana hautaweza. Usiyumbishwe na mazingira, usitikiswe na uhalisia, iwe unaona au huoni, anapigana. Sikiliza sasa ya maneno. Hey! Usiogope lile deni la pembeni, usiogope ile kesi mahakamani, usiogope